Tamko la kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro baada ya kukabiliana na majambazi usiku wa tarehe 3 mwezi wa 6 katika eneo la airport, na majambazi hayo yalikuwa yakijiandaa kufanya tukio la kihalifu.
Polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kukamata silaha moja aina ya shotgun, risasi mbili nzima na mbili ambayo ni maganda ambayo tayari kwa ameshapigwa eneo la tukio, na hii imetoka kwa majambazi wanne, ambapo jambazi mmoja amefariki dunia wakati wakikabiliana na askari polisi ambao walikuwa na wahi kwenye tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha ambalo lilitokea tarehe 3 mwezi wa 6, yani saa 6:30 eneo la airport kwenye kampuni moja inayojulikana kama Beijing Construction Engineering Group ambayo inafanya kazi za ujenzi zenye mahusiano na airport pale wilaya ya Ilemela. Tukio hili limetokea katika muda ambao nimeutaja, na wakati askari polisi walipopigiwa simu na kuwahi eneo la tukio, mmoja wa majambazi ambaye alikuwa na silaha hii ya shotgun alibaini wale ni askari wanaingia eneo lile na kuanza kuwafyatulia risasi. Askari ilibidi wakabiliane na hali hiyo, na wenyewe wakapiga risasi na kufanikiwa kumuua jambazi mmoja ambaye umri wake ni kati ya miaka 30 mpaka 35. Wale watatu walifanikiwa kutoroka na nina hakika kwamba wale wote watakamatwa, na bila shaka baada ya kukamatwa watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wito wangu kwa wananchi wa Mwanza, ipo tabia kwamba inapofika karibu na sikukuu, baadhi ya wahalifu wamekuwa na misemo ya kutenda vitendo vya kihalifu huku wakidai wanatafuta pesa za sikukuu. Kwa Mwanza hatukubaliani na hali hiyo wala hatukubaliani na mtizamo huo. Yoyote atakayejaribu kufanya vitendo vya kihalifu lakini vitendo vyenyewe vikawa vinaambatana na matumizi ya silaha, na hasa askari wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kutekeleza sheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, sitakubali askari wangu apoteze maisha eti tu kwa ajili ya kufanya umakini uliopitiliza wakati wa kumkamata jambazi. Jambazi yoyote akipiga risasi atambue ni moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba askari hapotezi maisha yake. Tutakabiliana naye kuhakikisha aidha tunamkamata au yeye anapata madhara kabla ya askari kupata madhara. Narudia, sitakubaliana wakati wa utekelezaji wa sheria wa kukabiliana na vitendo vya kijambazi kama hivi, askari wangu apoteze maisha. Ukipiga risasi moja, askari atapiga risasi tano kujihami. Natoa wito, sikukuu imefika ya Idi, watu washerekee kwa kuzingatia sheria, wananchi waangalie watoto wadogo wasiwache wakazagaa wakapotea, lakini wasitoe fursa kwa watoto wadogo wakaja wakapatwa na vitendo vingine vya kihalifu kama vya kubakwa au kufanyiwa vitendo vingine ambavyo ni kinyume na sheria.